Kenya ameconfirm ya kwamba Ruto amebeba watu kutoka Nyanza akaenda nao Mount Kenya.
Nyanza wapi?
Kwa sababu mumesikia
Wapi? Susene tu. Bana, simunyamaze kama uko na swali useme.
hapa Kenya akisema saa hii alikuwa anasikia tu Omera Itinadi kule Mount Kenya. Yeye akafikiria kwani Ruto ako Nyanza. Mr. Speaker, saa hii mimi nataka niongelee mambo ya Kanja na Kahariri.
Kanja iriri.
Imefika wakati ati pia mapolisi wanakuja kuelecture sisi. Mimi nataka niambie Kanja na Kahariri, kama mnataka kuingia kwa siasa, muweke chini hizo kofia, mkuje tupambane na nyinyi kwa siasa.
Riwruok mar Raila
Na kama mnataka kazi zenyu zikuwa protected, kaeni kwa kazi zenyu na mtumie
yie thagri
Omosi ya Omosi.
ile katiba ambayo iko. Mr. Speaker, ni jambo la uchungu sana kama Mr. Kanja anaweza toka kuongelea siasa, na ili hali katiba hairuhusu askari kuongelea mambo ya siasa. Hata Ruto mwenyewe alisema akiingia atahakikisha maaskari wameheshimu katiba yetu ya Kenya, na atahakikisha wanasiasa hawajashikwa ovyo ovyo, na atahakikisha atafanya kila juhudi mauaji isiwe Kenya, atafanya kila juhudi yale isikuwe Kenya.
to gibine
Leo hii Kware ndio yale ya hii government. Mr. Speaker, ni jambo la uchungu sana. Juzi tumeona huyu Kahariri. Kahariri anatoka anasema ati wale wanasema Ruto must go, hiyo slogan tuachane nayo.
jaribu aone.
Mimi niliambia hapa Kahariri na bado nampatia message.
Kahariri
Wewe uko kwa mshahara, sisi hatuko kwa mshahara. Wakati unapata mshahara unapeleka kwa nyumba yako na familia yako.
kabisa.
Toka kwa siasa. Na kama utakaa kwa siasa wewe Kahariri, wewe Kahariri, wewe Kahariri ama Kahariri, wewe, mimi nakuonya, mkuu wa majeshi ama mkubwa wa majeshi, the first historia inajiandika tangu Kenya ianze,
CDF.
In further notice.
tangu bwana.
Omosi hawa.
Shida yenu ni nini mimi nikiongea?
Carry on.
Ama ni roho ya uchungu?
Ongea yote leo ni last warning. Pole, siongei ndugu yangu.
Mr. Speaker, unajua unaweza kuwa na nyota na pia shetani atokee kando.
Yaani ibe nyota.
So Mr.
Nyota ni nyota.
Speaker, mimi nataka niambie mapolisi wetu officer, mfanye kazi yenu ya polisi, mfuate sheria venye inasema. Na niliwaonya hapa nikawaambia mtoke pia TikTok. Polisi wamefanya gift imepotea. Wanaingia TikTok, tap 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 send gift, tap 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 send gift. Mshahara yako wewe unapea nani polisi? Na kazi yako unafanya saa ngapi? Hata nyinyi ndio mnachangia nchi yetu ya Kenya wezi kukua wengi. Saa zile watu wa polisi inafaa kuwa kazi, polisi amefungua simu. Tap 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 tap. Tafadhali polisi. Polisi. Kanja. Nataka nitume Kanja. Chunguza polisi wale wako TikTok.
Okanga waambie.
Waweke chini kofia, warudi tukabiliane kwa TikTok.
Waambie.
Muachane na mambo ya TikTok. Polisi anatingisha matako TikTok.
Okanga waambie.
Tafadhali.
Waambie.
I'm going to slap you.
Try.
Don't slap me.
Ah, try.
Mr. Speaker, katika nchi yetu ya Kenya tuko na katiba na lazima atuombi. It is the must. Polisi waheshimu katiba yetu venye inaeleza katiba yetu ya Kenya. Mwisho, Mr. Speaker, nataka niambie Ruto
Kwana hajaishikwa. Si wewe ndio
Oya.
ngoja bro, wewe kama hujaishikwa enda kwako wote bibi.
ama nataka
Wewe, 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 wewe.
Wewe ongea.
nieleze the sitting president ambaye mwenye ako William Samoei Ruto, umeenda Nyanza na ukiona wale watu wa Nyanza wa Mount Kenya ni wazuri sana, na mimi nashukuru Wakikuyu.
Wewe.
Wakikuyu hawezi andamana kwa barabara wakufe.
Hiyo ndio kitu hawawezi. Mkikuyu ataandamana 2027 pale kwa ballot, ndio utajua sura ya Mkikuyu, ndio utajua Mount Kenya ni kusema nini.
Kwa ballot.
Na mimi niliambia Ruto na bado namwambia, kama utasimamisha
Ooh. Ooh.
Ruto, kama utasimamisha mbunge yote Mount Kenya na chama ya UDA upate, tatembea uchi, nitaenda uchi.
Hiyo ni kweli.
And Mr. Speaker, hawa watu wa Mount Kenya tunawabulemu sana, tunawabulemu.
Huwezi patikana bro.
Mara Ruto ameenda huko tena, nimeona Ruto akihesabu barabara, nimeona Ruto akihesabu barabara za Mount Kenya na majina na vitongoji zenye anajua.
My friend. Wale si watu wa watu wa mikutano my friend. Wale wako wanavote.
But mimi nataka niambie Ruto, siasa ya promise after promise imeisha kwa Wakenya.
After promises, after promise, after promise, after promise.
Promise after promise after promise, wewe kazi yako ni kuahidi. Nataka niambie watu wa Mount Kenya, mumepokea Ruto kwa sababu ile pesa alikuja nayo. Nataka niambie vijana wale ambao walitolewa hapa Soweto wakaenda huko, don't call me my phone.
Hakuna, hakuna.
Mimi sikukutuma uende mkutano huko,
Ah, watu wa Soweto kuna akili.
Yes, tulia, tulia.
sikukutuma huko.
Mwingine wa Soweto.
Nataka niambie watu wa Soweto,
Anakaa.
Hapana.
hakuna mtu nilipigia mtu simu nikamwambia enda mkutano ya Ruto nitakutumia fare, kabiliana na hali yako huko.
Hapana, hapana. Sisi watu wa Soweto kitu kama hiyo.
Mr. Speaker, nikimalizia, Maliza.
Withdraw, withdraw.
Nataka kumaliza.
Withdraw.
Nataka niambie Sifuna,
Withdraw wa Soweto.
nataka niambie Sifuna,
Sifuna.
wakati election imefanyika last year, kuna vijana wetu hapa Jacaranda walisimama kuwa viongozi wa ODM na wakapigwa, wakawa kwa gazeti ya ODM.
Ah, oh, atoka itinga toka kabisa.
Jana vijana wetu wametolewa kwa system.
Yes, I am.
Sisi kama watu wa Jacaranda, vijana wametolewa kwa system na walipita kura hapa Embakasi, Lower Savannah.
Ai.
Nataka niambie Sifuna, wewe kama Secretary General wa ODM usifanye chama ya ODM kuwa chama ya mtu binafsi.
ODM uchaguzi haitafanyika.
Chama ya ODM ni chama ya Kenya mzima, kutoka Western mpaka Coast mpaka kule Garissa mpaka Turkana.
Hakuna hapo uchaguzi haitafanyika.
Vijana wetu wale walisimama election ya ODM na wakaingizwa kwa gazeti, wakaingizwa kwa saba, warudishwe ndani.
Bwana, wacha kupiga kelele bwana.
Thank you, Mr. Speaker, I rest my case.
Bwana wewe ndio unajua.